Jaji mkuu ameanza rasmi kusikiliza kesi katika mahakama ya upeo akiongozwa majaji wengine katika kusikiliza kesi 19 zilizotarajiwa kusikilizwa hadi Oktoba mwaka huu. Kesi iliyosubiriwa kwa sana na iliyokuwa katika maswali ya jopo la kuchagua majaji kujua vipi jaji mkuu atakavyoitatua ni kesi iliyopania kubadili jinsi wafungwa wanaopatikana na makosa ya mauaji, wizi wa kimabavu au kujaribu kutekeleza wizi wa mabavu watakavyohukumiwa. Jaji mkuu hapa akiamua kuwa majaji watatumia mbinu hiyo ya hukumu ya kifo almaarufu Muruatetu katika kuamua kesi za mauaji pekee. Mahakama Kuu mwaka 2017 ilitangaza hukumu ya lazima kinyume na katiba kwa kosa la mauaji.
For avoidance of doubt, this decision does not outlaw the death penalty, which is still applicable as a discretionary maximum punishment. We therefore reiterate that this court's decision in Muruatetu did not invalidate mandatory sentences or minimum sentences in the Penal Code. The Attorney General is directed to urgently set up a framework to deal with sentence rehearing of cases relating to the mandatory nature of the death sentence, which is similar to that of the petitioners in this case.
Kesi hiyo ilipania kubadili sheria za mfungwa kunyongwa kutokana na kile kilichosemekana kuwa hukumu hiyo ilikiuka katiba.
Confusion that exists with regard to the mandatory death sentence in offenses other than murder, we direct in respect of other capital offenses such as treason under Section 43, robbery with violence under Section 296(2), and attempted robbery with violence under Section 297(2) of the Penal Code. Muruatetu, as it now stands, cannot directly be applicable to those cases.
Kubadilishwa kwa sheria hiyo na sasa watakaohukumiwa ni wale wanaopatikana na makosa ya kuua kumewapa maelfu ya wafungwa nafasi ya hukumu zao kupunguzwa huku wengine wakiachiliwa huru. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.